Anauza, japo mtoto akaanza kuumwa kwa ya kwenda kuuza sana, lakini tusione aibu. Sisi jeshi hatunaga aibu, hatuna aibu. Haleluya. Kwa hiyo mama, majukumu hayo tunayo ya kufanya kwenye majukumu yetu hayo tunayo. Njia za uchumi wa mama ni kwetu, lazima tuwe watafutaji wa pesa. Mama msilale, wa mama msilale. Aibu kabisa kuomba chumvi na mkaa kwa jirani. Naomba na kiberiti. Ndio unaishwa mpaka mkaa, mpaka kiberiti, mpaka uji wa mtoto. Hey, hapana. Tafuta utapata. Biblia nayo imesema tafuteni mtafanyaje? Mtapata. Sasa mmoja wao itakuwa hivyo. Na biashara yake imebarikiwa kwa sababu Mungu ataibariki tu, tunaiombea. Toa 10%, toa malimbuko. Ndio siri ya kupokea vingi kutoka kwa Mungu. Haleluya mama. Haleluya. Kwa nitaka niwapitishe kwenye haya madhumuni tunayo matano na ni ya muhimu, kwamba katika kila wiki mtakuwa mnachukua vitu mnavyofanya, lakini kimojawapo kiwe katika yale manini makusudi yetu matano. Kama njia za uchumi ni ya kwako binafsi, kwa iko katika zile wiki 4, lakini zingine wiki moja moja, moja anaweza kufanya maombi, moja mfanya mafundisho, mwingine anafanya utoaji wa kawaida. Yani vitu vingine mnapanga wenyewe ili kila wiki muwe mnafanya kuhusu JEWAWI. Hii Tanzania nzima tuwe bidii, tuwe busy na kitabu hiki tukikisoma na kukifanyia kazi. Halafu tumuone Mungu akitenda makuu katika hayo. Haleluya. Nafikiri kwa hapo madhumuni inatosha. Nitaka niwape kitu kidogo tena kwa ajili ya kesho, kwamba kesho tumekuja hapa mama kwenye uchaguzi wa viongozi wa JEWAWI. Tangu tumeanza JEWAWI hii hatujawahi kufanya uchaguzi tena. Lakini baada ya muda kamati kuu ikaona kwamba ni vizuri wa mama sasa mwaka huu iwe ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi kuanzia kanisa mahali pamoja mpaka taifa. Kwa hiyo tumeshaanza, tumeshamaliza kanda magharibi kule Mwanza, tukaja kanda ya wanasema kanda maalum iko kule Bukoba kule, tukapita huko na kwa tukafanya uchaguzi, tukarudi Morogoro. Baada hapo tukaenda kanda kaskazini kule Arusha Moshi, na kwenye tumeshafanya tumemaliza. Kwa sasa ilikuwa zamu yenu mahali hapa wakati huu. Ndio maana tumekuja kwenye uchaguzi sisi viongozi wenu watatu. Haleluya. Hasa uchaguzi huo ni kwamba bado mwezi wa 9 tutabakiwa kanda mbili, kusini na kusini ya Nyasa, na wenyewe tutakwenda mwezi wa 9. Lakini tukamaliza huu tuingia kwenye mkutano wa wachungaji na mambo mengine yanaendelea. Kwa mama, uchaguzi ambao tunafanya, kwa nini tunafanya? Ni kwamba miaka mingi tangu tumeanzia JEWAWI hatujawahi kuchagua tena. Tulipochagua mwanzoni tunaendelea mpaka sasa. Na mnaona umri unaenda, si ndio? Itikadi. Si mnaona umri wetu unakwenda? Kwani hatutaki watu wengine pia wachukue nafasi waendelee. Pili, makanisa mengi yameanzishwa hawana viongozi ambao wamechaguliwa. Kwa hiyo tunataka pia makanisa hayo, ndio maana tulisema kwamba kila kanisa ichague viongozi wao. Wale viongozi, mwenyekiti na msaidizi wake, katibu na msaidizi wake na mweka hazina. Wale watano, kila kanisa lazima wawe na viongozi hao watano. Sawa sawa. Halafu mnakuja kwenye jimbo, mna majimbo matano, matatu, na kila jimbo lazima ichague viongozi wao wangapi? Watano, vivyo hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya hilo. Baada ya kuchagua viongozi wa majimbo, tutachagua na viongozi wa kanda. Kwa viongozi waliopo sasa hivi kwenye sehemu zote, yani wanastaafu kazi. Kwa kesho tunaanza upya. Sawa.
Tuanza upya uongozi, kuchagua uongozi. Hawa sasa wana staff au wanaacha, ili kama ni kuchagua upya, mkipenda wenyewe mnajua wao kwa Roho Mtakatifu. Kiona bado wengine wanahitaji kuendelea kufanya kazi, mnaruhusiwa. Ni uchaguzi tu ambao lazima ufanyike makao makuu. Amen. Katibu mkuu ajue watu wamechaguliwa huku kanda hii ya kati. Mama sawa. Kwenye taifa tumekosa watumishi, tumeombwa mimi mkurugenzi na mama mweka hazina, sisi tusichague, tusiache nafasi hizi kwanza. Kwa sisi wawili tutakuwepo, lakini hatuna katibu, hatuna msaidizi wa mkurugenzi. Kwa huyo anatakiwa ateuliwe. Halafu kuna katibu hatuna. Tulikuwa na katibu msaidizi ana shida kidogo, ameomba kabisa kwamba asichaguliwe tena. Sawa? Alafu kuna katibu msaidizi. Kwa hiyo hawa wote tutawateua, na kwamba kila kanda hii kanda ya kati mtateua hao watu. Mngependa nani hapa kwenu awe mkurugenzi msaidizi? Mmenielewa? Hey, nani mngependa awe katibu wa JEWAWI taifa kutoka kanda hii? Amina. Nani mngependa awe katibu msaidizi kutoka kanda hii? Kwa kanda zote 7 zitachagua viongozi. Wale viongozi si tutawachagua hapa, litaingia kwenye tena mchujo wa kanda zote 7. Kwa tutakuwa na viongozi wanaoteuliwa kwa ajili ya kugombania mkurugenzi msaidizi, watapita kwenye changamoto ya kuchaguliwa tena, na vivyo hivyo katibu na katibu msaidizi. Kwa baada ya kumaliza kanda zote kufanya uchaguzi, tutafanya uchaguzi sasa wa mwisho kuwachanganya wote hao ambao wameshawateua huku na mikoa mingine, amini kanda zingine. Wamama, mnaelewa? Mmenielewa? Kwa kesho tunafanya uchaguzi, kwa sababu makanisa mahali pamoja ameshachaguliwa. Ningeomba mno mno viongozi wote waliochaguliwa, hasa kwenye kanisa mahali pamoja, msikose, kwa sababu ninyi mtatumika kwenye kuchagua nini? Viongozi wa majimbo. Mkipungua kwa majimbo yenu inakuwa ngumu kuchagua. Kwa maana majimbo matatu tutachagua viongozi hao watano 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 watano. Haleluya. Halafu tukimaliza ya majimbo tutachanganyika wote hao na kuchagua sasa wakanda wale watano. Tukimaliza hapo tutachagua tena wanani wa taifa na kuwateua hao wa taifa. Atakapata kura nyingi anakuwa ameteuliwa kwa ajili ya taifa, lakini hiyo itakuwa na ushindani mwishoni baada ya kumaliza uchaguzi wa kanda zote Tanzania. Mama, mmenielewa? Mmenielewa? Mungu awabariki. Na waomba hivi, kesho hasikose mtu. Ninaomba, nafikiri mama mwenyekiti atasisitiza mwenyewe kwamba kila mkoa ulete watu kwenye kanisa, makanisa yao yote walionayo, wamama watano watano kwenye kila nini, kila jimbo, kwenye kila jimbo, kwenye kila kanisa mahali pamoja, kwenye kila kanisa mahali pamoja, mlete wangapi? Watano, wale waliochaguliwa, wale hatuwachagui tena, washachaguliwa huko. Kwa hiyo wao tayari moja kwa moja anaingia kwenye kinyang'anyiro kinachokuja mbele yao. Haleluya. Kwa kesho pia nitafundisha kidogo tabia za kiongozi tunayemtaka, tabia za viongozi tunaotaka zinatakiwa zieje. Biblia imesema wazi, tusichague kama ambao tunachagua kienyeji. Tutafuata neno la Mungu. Nasemaje? Viongozi wawi wachaguliwa wenye tabia ipi, wenye msimamo upi, wenye mwangalizi upi? Kwa hiyo tujifunze kidogo, halafu ndio tutaingia kwenye uchaguzi. Na uchaguzi huu wa mama tunatumia karatasi maalum.
Karatasi zetu imeandikwa Jewawi, zina muhuri. Kwa zitatumika hizo tu. Kuna mahali walifanya udanganyifu kaleta karatasi zao. Usilete karatasi nyingine yoyote, hatutaikubali. Tunataka kanisa karatasi ambazo zimechapwa na kuwekwa muhuri wa kanda ya kati kwa upande wa mkao, kama upande wa jimbo na upande wa kanda. Vya taifa tunazo sisi hizo, mama hazina nazo. Haleluya. Kuna swali wa mama? Kuna swali? Mmeelewa kabisa? Basi mpigeni makofi. Hebu inuka, hebu inuka niwachezeshe mchezo kidogo. Hebu inukeni. Inuka wote, simama, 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 simama. Mama amekaa sana. Kwa sababu mmekaa sana migongo yenu inauma. Ngoja nipande hapo juu. Kuna mchezo Morogoro tunachezaga watu waliochoka. Wote mnaniona? Wote mnaniona? Hebu muiname, fanya miguu hivi. Kaa mbali na jirani, kaa mbali na jirani. Kaa mbali na jirani. Kaa mbali na jirani. Haya, panua miguu yako. Panua miguu yako. Haya, unaona? Inama, fanya kwa bidii. Twende, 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 twende mpaka kule barabarani kule njia ya Singida. Twende hao. Hao mama, hao, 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 hao. Tuko tunaenda, tunakwenda. Sisi tumefika kwaoni, kwaoni hapo. Tunaenda, tunaenda, tunafika roundabout. Hao bado hatujafika, bado, bado, bado. Twende. Turudi sasa, turudi. Turudi jamani, turudi. Turudi, turudi, turudi roundabout tena hao. Hao chemichemi ya uzima. Amen. Amen. Mmekaa mno, mgongo nafikiri umenyoka sasa. Bwana wabariki sana. Ningeomba mama aje aombe tumalize. Asante kunisikiliza, na kesho naomba tuonane kama nilivyoomba. Asante. Usisitize
Amina. Tukae jamani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mama mkurugenzi kwa ajili ya kutupitisha katika hayo ambayo
jitenge kwamba mimi mgeni. Wewe ni mwenyeji. Na ukiwa mwenyeji una haki ya kupata vyote mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa naomba mama msiwe wakisema maombi, si mimi sipo. Kwaya wa mama, hey, mimi mgeni, wewe ni mwenyeji. Simama pale. Bwana amekuita utumike kwa ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mama, naomba tuchangamke. Sisi wana wa Mungu, sitembee tembee. Wa mama tusio na tabia ya kwenda kanisa hata kanisa kucheki. Unatoka hapa wiki hii, wiki ijayo uko Manzese, wiki ijayo uko Chamwino, wiki ijayo uko, hutakuwa. Utakuwa pale ulipo, kwa kuwa Bwana amekuandalia pale vyote unavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Tusitembee tembee wa mama. Pale ulipofika ndio penyewe. Mwambie Bwana Yesu, hapa ni kwangu, na mimi Bwana nenda kutumikia mahali hapa. Haleluya. Wa mama, kitu cha pili nimesema Jewawi ni mama yeyote anaingia kwenye makanisa yetu, anaungana na mama pale kwenye huduma mbalimbali ninazo kwenye kijitabu hiki. Hii ndio katiba yetu ya Jewawi, ambacho chochote unachofanya makanisani kiendane na hii katiba. Ni katiba sabu katiba, wanasema ni sehemu ya katiba ya Calvary Assemblies of God. Ni kipengele cha H ukisoma hapo. Kwa tuko sawa sawa kabisa, tunaendana na jinsi ambavyo Mungu ametuagiza. Haleluya. Niwaambie nisiwaambie? Wengine wajui tulianzaje. Sio na jivuna Mama Ryoba, lakini napenda kujua historia. Wa mama, mimi Mungu alinionyesha jambo hili wakati kabisa hatujaanza mambo ya hii mambo ya Jewawi.
Alionyesha nawaka moto, lakini kwa katikati ya wamama wetu wa kanisani kule Morogoro. Kwa nikaa nawaka moto kwenye ndoto, na shangaa mbona siungui? Likaja ile neno kwa yule ndugu yetu nani aliyokuwa anaona kichaka kinaungua lakini hateketei. Nani? Kama nyinyi mmesoma sana Biblia, mnaona hicho. Kwa hiyo sasa nakaa nimekateketea, mara moto kama vapu, kienda kwa mama wenzangu. Haukuniacha mimi, ukaendelea kuwaka kwangu, lakini kenda na mama wenzangu pale kanisa la Kanani. Wote tukawa tunawaka moto. Moto wenye ndimi hivi. Sasa tunapoenda kushangaa wamama ni nini? Wakaja mama wote Calvary Assemblies God. Sijui walitoka wapi na mimi nashangaa. Wakatuzunguka nawe kamwagiwa huo moto. Kwa wote tukawa tunawaka, tunawaka, tunawaka. Haleluya. Baada ya kuwaka sisi, ikaja mama wengine wote makanisa ya waliookoka yakatuzunguka pia, na yeye akaambukizwa moto. Kwa hiyo wote tukawa tunawaka pale, kwa kitu cha kutisha sana. Haleluya. Baada hapo kaja watu ambao hawajaokoka, na kaja mwisho kabisa ule mduara wetu. Ndio mimi kushtuka. Mungu wangu ni nini? Na hema ni nini hiki Bwana? Nikafanya maombi pale kama watumishi wa Mungu walivyosema, naomba Mungu hata ujue ombeja sasa huu moto ni nini Bwana? Ni nini huu moto Mungu wangu? Baada ya muda kidogo mama mmoja akasema, hey, Mama Ryoba, hey, mimi na mimi nimeota mwenyewe ndoto ya ajabu. Nini? Sijawasimulia wa mama. Huyu mama akanitafuta kwa sababu kwa kiongozi pale. Akaniambia mama, hey, mimi nimeota wa mama kanisani hapa tumeshika vijinga vinawaka moto, tunakwenda navyo hivi. Vijinga vijinga. Sasa wamama wote wa kanisa letu wakana vijinga, wote tuna moto, lakini ulianza wewe ukawa unatukolezea, wengine wote tukaendelea. Haleluya. Ikawa neno limethibitika. Nikasema Mungu, hivi viginge na mimi moto ule manake nini? Ni utumishi gani Bwana atupa? Ilinitisha mama, Bwana asifiwe. Nikawa bado na shangaa shangaa, sikuambia mama bado. Kwa hiyo kuna muda ambao nikawa nafanya maombi mwenyewe. Mungu akaniambia, Ruth, nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikamwambia Bwana, naongea naye kabisa. Sauti naisikia ambayo si mnanisikia ninavyoongea. Ilikuwa hivyo hivyo, huwezi kusema wewe nani unauliza. Yeye unajua tu huyu mtu sio ni Mungu. Nenda kawafundisha wanawake kunicha mimi. Nikasema Bwana, mimi mwenyewe sijui kukucha. Nitawafundisha mama kukuchaje? Akasema nitakufundisha kidogo kidogo, kidogo kidogo. Wewe nenda kafundisha mama kunicha mimi. Kumcha Mungu ni kumhofu Mungu, ni kukataa dhambi, kukaa katika usafi wa moyo. Kwa hiyo mimi nitamfundisha mama. Naambia mimi mwenyewe sijui. Hasa mimi nitafundisha mama. Lakini Mungu akishasema, amesema. Anakupa na nyenzo za kuendeleza huo utumishi. Haleluya mama. Kwa hiyo sasa nikawa naita wenzangu, nikawasimulia mambo yote haya. Tukaona sasa hii ni Mungu anatuambia watu wa Kanani, maana ndio makao makuu ya Calvary Assemblies of God. Tukakaa kujaribu namna gani ya kufanya jambo hili. Wakina hao wote walikuwepo. Tukaanza kuandika kijitabu hiki, tukapata dada secretary pale, tukaanza kupeana mawazo na kukiandika hiki. Mama anaitwa Mama Gibogwe. Tukaandika tukamaliza, tukapeleka kwa katibu mkuu. Muda huo alikuwa Mzee Ryoba, akatusaishia, wakatusaishia hapo, tukaendelea wa mama. Ndicho tunaendelea nacho mpaka leo. Amina. Amina. Nategemea wamama wote waje wawe, tutafuata na hivi vilivyoandikwa katika hili, ili tuende katika nia moja na katika mamoja, tuifanye kazi ya Mungu. Mama pale amezungumza kuhusu maombi. Ni kweli naenda kueleza kwa nini tunaenda katika hili. Kwa hiyo baada hapo tukajua sasa madhumuni yetu ya Jawawi ni nini, au tutakuwa tunafanya nini Jawawi? Ikawa swali, lakini tukapata majibu kwenye makusudi matano hapa. Ni nini wa mama Jawawi tunapaswa kufanya katika vyama vyetu, katika makanisa yetu? Kumbuka ti wa mama tu katika kanisa, na hilo kanisa uliopo, huyo mchungaji aliyepo uko chini yake. Mama wa Jawawi, hata kama na karama zinashusha na kujenga jengo kama hili, Bado uko chini ya mchungaji. Bado uko chini ya mchungaji. Haturuke na mbao uende juu, bado tuko chini ya mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo tunafurahi sana tunapokuwa chini ya wachungaji ambao wanatulea na chochote tunachokifanya tunajulisha ili kipate baraka za Mungu, nasi tubarikiwe kokote tunakokwenda. Kwa hiyo ngoja, kwa sababu mambo mengine ni mengi, nimeanza leo naendelea na kesho, ni kwamba madhumuni yetu yako matano ambao wanajua, naomba niambie. Dhumuni moja hapo ni nini? Dhumuni moja hapo la jawa ni nini? Sio ndio aibu. Mimi huwa mwalimu pia, mimi sio mhubiri. Mabisho pia mhubiri. Mimi mwalimu. Namwambia hata mtu wewe usiyejua, sema mama, dhumuni moja ni nini? Maombi. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu alituelekeza kufanya kwenye Jewawi, lazima mama amesema pale, maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Mama ameeleza vizuri sana. Kwenye kazi kama hii ina vita. Sio vita ndogo ya shetani. Sio vita ndogo. Kwa hiyo natakiwa tu waombaji. Waombaji. Alafu na kuwa waombezi. Unajiombea wewe na familia yako na watoto wako na kanisa lako, lakini unakuwa muombezi kwa watu wengine pia. Unaombezi wa nchi na vitu mbalimbali vya kufanya. Kwa maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza wa mama. Wote turudie, mseme maombi na maombezi. Tena maombi na nini? Maombi na maombezi ni kusudi letu la kwanza. Kwenye kanisa mahali pamoja lazima muwe na vipindi vya maombi na maombezi. Mama alieleza faida kubwa sana za kuomba. Bila kuomba kuna mikoroganyo katika makanisa, kuna watu mbalimbali, kuna manabii wa uongo, kuna vitu vingi vya uongo uongo. Lazima tuombe kanisa lisimame, mchungaji wetu apate mafuta afanye zaidi. Kwa tuna vitu vingi vya kuombea. Hiyo ni kazi. Wakati mama anafundisha hapa nimekumbuka neno moja. Yesu aliwaambia wanafunzi wakati wameenda mlimani kuomba, akasema ombeni ili msiingie. Rudia tena. Ina maana bila usipoomba majaribu ni kazi kwako. Usipoomba majaribu ni share yako. Haleluya. Na amesema tukiomba adui anaondoka, tunapata vitu vyema vizuri ambavyo Mungu amevikusudia. Tusipoomba vinazuiliwa. Amesema shetani yuko rohoni, ni kitu rohoni kinakinga baraka zetu. Kwa lazima tuombe. Saa nyingine anakupiga vita na kumkemea na kumtupa huko na huko. Haleluya. Lazima tusimame wamama. Tuna watoto, tuna kazi nyingi za kufanya. Kama maombi, maombezi, tumesimama sana kwenye neno la Yeremia 9:17. Yeremia 9:17 ambao mpendwa wetu amesema paka hata naomba kwamba waiteni wanawake wenye ustadi wa kuomba. Kumbe Mungu ametuona mama, je, tuna ustadi, yani tuna utaalamu, yani tuna ule ubembelezi kwa Mungu, ule uhalisia. Tukiomba Mungu anasikia. Ningekuwa ningepiga makofi. Mungu ametuambia tuna ustadi. Nikikwambia anti una akili kweli wewe, si unafurahi? Mungu ametuambia tuna ustadi wa mama. We mfupi, mwembamba, mrefu, unaomba dakika mbili, dakika ngapi, lakini we ni stadi, yani una ufundi wa kumuita Mungu ili Mungu asikie na afanye kitu kwa ajili yako. Kwa usiache kuomba. Tuna ustadi ambao Mungu anasema tunao, lakini akasema wanaume wao hawana. Naomba mtu asome hilo neno. Yule mwombaji wetu
Yeremia 9:17.
17.
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkamtume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
Asema hivi. Amen.
Amen.
Waiteni wanawake wenye ustadi. Hebu endelea, ruka pale, nenda 10 na nenda 22.
22 Biblia inasema, nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye.
Hebu soma 20.
20 Biblia inasema, lakini lisikieni neno la Bwana.
Hapo.
Lakini lisikieni neno la Bwana,
Lakini sikieni neno la Bwana enyi wanawake.
enyi wanawake, na masikio yenu yapokee
Masikio yenu yafunguke jioni leo msikie.
neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza,
Tukawafundisha na mabinti kuomboleza au kulia au kuomba.
na kila mmoja jirani yake kulia.
Wote kule kanisani majirani tukaombe na kulia mbele za Bwana. Kwa nini?
21 Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu,
Mauti zimepanda madirishani kwetu.
imeingia majumbani mwetu,
Imeingia manyumbani mwetu, wengine ni magorofa, wengine nyumba za kupanga, wengine nyumba ndogo, wengine kubwa, lakini mauti imepita kwenye madirisha ya nyumba hizo, imeingia ndani ya nyumba zetu,
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje
ipate kuwakatilia watoto, ipate kuua, ipate kuchinja, ipate kupiga, ipate kuweka ajali, ipate kuleta vitu vyote vibaya. Mauti.
na vijana katika njia kuu.
Mmesikia mama, maajali njiani, kila mahali kuna vitu kama hivi. Mungu anataka tuombe vitu vizuiliwe. Haleluya. Mauti madirishani mwetu. Tumezungumza sana kuhusu watoto mama pale. Kumbe shetani aweka mauti. Unajua tuna madirisha mengi hapa kuliko milango. Hebu angalia madirisha yako mangapi hapa watu wa Mungu? Mengi sana. Kwa shetani ana njia nyingi sana ya kupita, aingie kuharibu. Wakati milango tunayo miwili, tukiweka gate hapiti. Lakini madirisha yana na njia nyingi sana ibilisi akuingia nyumbani kwako. Pitia watoto, mume wako, majirani, kazini, sokoni, kokote uliko. Kwa mauti inaingia tusipoomba. Ina maana tukiomba mauti inazuiliwa. Ulinzi wa Mungu unakuwa kwenye milango yetu na madirisha yetu. Shetani haingii. Bwana wa mama, amina. Kwa hiyo maombi ni lazima. Mungu anatuona tuna ustadi wanawake, tuombe. Tuna huruma sisi, vitu vinatuuma, watoto tumekaa nao miezi 9 matumboni, halafu anakuja kuharibika tu. Msichana amefika miaka 18 ngapi anapata mimba anaharibika. Sisi tunaumia zaidi kuliko wanaume. Ndio maana tunaomba na kulia zaidi kuliko wao. Ndio maana roho za uchungu zinatukuta zaidi kuliko wao. Tukazane wa mama, tumuite Mungu tuweze kuwa waombaji makanisani, manyumbani. Tumuite Mungu kuzuia mabaya yote ambayo shetani analenga juu yetu. Ndio kusudi moja la jawabi la kwanza sana ila maombi na maombezi. Kitu gani cha kuombea pia taifa letu la Tanzania? Sasa hivi mnasikia mambo mengi hapo, si mnasikia? Mnaosoma magazeti Sasa hivi leo mabandari hayo sasa hivi. Mimi namshukuru Mungu.